Kila mtu ana malengo ya kifedha ambayo anakuwa nayo kwenye maisha yake. Kuna mwingine ana malengo baada ya miaka kadhaa awe na kiasi fulani cha pesa. Okay. Tuje kwenye uhalisia. Kama utakuwa na uwezo wa kusave, kama utakuwa na uwezo wa kusave au kuwekeza kiasi fulani cha pesa na ukawa una malengo, twende kwenye uhalisia. Nataka nikushauri, twende kwenye uhalisia. Mfano, kama una malengo ya muda mrefu, unataka kuwekeza sehemu ambayo ni salama na ya uhakika, usitake mariba makubwa. Riba, mfano kama riba ya asilimia 12, ambapo mnajua kuna taasisi ambazo ni trusted, zile ambazo za uwekezaji hasa kwa nchi yetu ya Tanzania. Kuna mifuko ya uwekezaji wa pamoja ambayo inatoa hizo asilimia, ambaye ndani yake kuna aina mbalimbali ya mifuko kutokana na uhitaji wako. Sawa? Okay. Kama una malengo ya kupata au kufikisha milioni 100 ndani ya miaka 10, je, uweke kiasi gani kwa mwezi? Miaka 10, 435,000 kila mwezi. Baada ya miaka 10 utafikisha milioni 100 na point, milioni 100 plus. Kuna uwekezaji wa mwezi na uwekezaji kwa mkupuo, yaani mara moja milioni 100 unaweka hapa. Ukiweka milioni 100 kila mwezi wanakulipa milioni 1 kwa mwaka, utakuwa na milioni 12. Sasa kama matumizi yako yatatoshea hapo kwenye milioni 1, let's say labda kama ukiretire, una retire baada ya miaka 10, sawa, au una retire baada ya miaka 20 au 30. Tutaangalia kila mmoja. Nimeanza na milioni 100 kwa muda wa miaka 10. Kama umebakisha miaka 10 labda ustaafu, uweke kiasi gani kwa mwezi? Nimesema 435,000. Tunakuja kwenye milioni miaka 20, miaka 20 tunapata 110,000, 110,000 kwa mwendelezo. Uweke ndani ya miaka 20 utaweza kufikisha hiyo milioni 100. Utakapofikisha milioni 100 baada ya miaka 20 una uwekezaji kwa mkupuo kila mwezi milioni 1 inaingia kwenye account. Sawa? Yaani unalipwa asilimia 1 ya kile kiasi ambacho umeweka kwenye akaunti yako. Haya, sawa. Kwa yule mtu ambaye amna kabisa, yani mimi bwana, mimi kipato changu ni kidogo, lakini nina malengo ya kufikisha milioni 100 baada ya miaka 30, unatakiwa kuweka 40,000. Hiyo 40,000 ambayo kwa mwezi ukigawanya kwa siku, yani kwa siku utaweza kuona ni kiasi gani ambacho unaweza ukaweka. Mfano kama wewe labda unafanya biashara kwa siku au kwa mwezi au kwa wiki, unaweza ukaangalia bodaboda wale wa mgawani na nini, unaweza kuangalia utaweka kiasi gani, lakini hakikisha kila mwezi unaweka 40,000, 40,000 kila mwezi. Baada ya miaka 30 utakuwa na zaidi ya milioni 100 kwenye akaunti yako. Sasa kwenye video nyingine nitakuja kukuelezea sasa uwekezaji wa SAM, tunaita SAM investment, na uwekeze wapi, uwekeze wapi. Kuna mifuko mingi ya uwekezaji ambayo inafanya vizuri na ambayo inaendelea kukua, ukuaji wake ni riski yake sio kubwa sana. Haya, huyu kuna mtu mwingine anasema kwamba mimi bwana, milioni 100 haitoshi, nikipiga hesabu milioni 1 kwa matumizi yangu haitaweza kukidhi mahitaji yangu. Sasa Tunakuja kwenye lengo, target yetu tuweze kupata milioni 500 ndani ya miaka 10. Milioni 500. Je, niweke kiasi gani kila mwezi ili niweze kufikisha milioni 500 baada ya miaka 10? Sawa? 2,175,000. 2,175,000, ambacho kiasi ambacho unatakiwa kuweka kwa mwendelezo kila mwezi kwa muda wa miaka 10. Haya, na yule mwingine anasema mimi kwa muda wa miaka 10 hicho kiasi mimi siwezi. Unaongeza muda, una extend time, unaongeza muda. Tunaenda kwenye hatua ya pili ya muda wa miaka 20. Muda wa miaka 20 natakiwa kuweka kiasi gani? Okay, kiasi unachotakiwa kuweka ni 550,000 au 550,000. 550,000 ukiweka kila mwezi, baada ya miaka 20 unafikisha milioni 500. Milioni 500 sio mchezo. Kwa hiyo hapo unaweza kuangalia. Tulisema kwenye milioni 100 kila mwezi unalipwa milioni 1. Kwa hiyo sasa kama ukiweza kufikisha milioni 500 kwa muda wa miaka 20, milioni 5 kila mwezi unaweza kuzimaliza kama unatumia, umezeeka, una relax, fikiria. Unaweza ukafanya investment kwa ajili ya wajukuu, unaweza ukapanda hata parachichi, eka 10, 50, ngapi, maisha yanaenda. Okay, sasa kuna mwingine anasema mimi miaka 20 kwa kipato changu cha 550,000 haiwezi kufika. Tunaenda tunaongeza muda, tunaenda kwenye miaka 30. Miaka 30 unaweka kiasi cha 200,000 fedha taslimu za Kitanzania kila mwezi kwa muda wa miaka 30. Uwe mvumilivu, utafikisha milioni 500, milioni 500 na zaidi, milioni 500 na zaidi, kwa sababu trust me, uwekezaji huu ambao ninakwambia ukifikisha miaka 7 unaanza kudouble, unaanza kudouble. Nitakuja kuonyesha compound interest, how does it work. Umeweka milioni 1 kwa mwaka 120,000, sawa, asilimia 12. Mwaka unaofuata kama utaiacha ile milioni 1 itazaa 120,000, alafu na ile 120,000 inazaa 60,000. Hiyo ndo maana ya compound interest. Mama, mtoto, mjukuu, kitukuu, kilembwe, kadri muda unavyozidi kwenda faida inaongezeka. Haya, tunaendelea. Wewe unasema mimi lengo langu mi nataka nifike kwenye bilioni 1. Trust me, inawezekana. Bilioni 1. Ehe, yani zile milioni milioni ziwe 1,000 ndio bilioni 1. Sasa tunaenda kule kule miaka 10, miaka 20, miaka 30. Hasa kwa miaka 10 nitatakiwa kuweka kiasi gani? 4,300,000. 4,300,000 ndio unatakiwa kuweka kwa mwezi, kila mwezi. Kama una uhakika it's okay, lakini usije ukajiforce ukashindwa kupata mahitaji mengine. Kuna vitu vya msingi, usije kuwalaza watoto njaa sababu ya kusema unaweka malengo ya muda mrefu. Okay, mwingine anasema mimi milioni 4 kipato changu hakiwezi kufika. Tuna shift kwenye miaka 20, tutaweka 1,100,000, 1,100,000. Sawa. Kwa hiyo kwenye ile hesabu ya milioni 500 tunaidouble. Tuna double. Tulisema kwa miaka 10 ni 2,175,000. Kwa hiyo times 2 ndio unapata hiyo 4,300,000.
Miaka 20, 20 years, miaka 20 ni almost 1,100,000 kila mwezi. Baada ya miaka 20 unafikisha zaidi ya bilioni 1, zaidi ya bilioni 1, kwa sababu hizo interest rate zinatofautiana, inaweza ikaongezeka au ikawa shuka. Sasa na haiwezi ikaongezeka na kushuka kila mwaka, yaani haiwezi ikaongezeka tu, kuna mwaka inashuka, na haiwezi ikashuka tu, kuna mwaka itaongezeka. Kwa hiyo utafika mahali ina standardize, inaweka uwiano. Okay. Mwingine anasema 1,100,000 ni hela nyingi sana. Trust me, 400,000 kila mwezi kwa muda wa miaka 30, kwa muda wa miaka 30, boom, bilioni. Sasa nimeandaa darasa maalum, nimetoa muda mrefu. Sasa hivi ni mwezi wa saba, mwezi wa saba, tunataka Januari twende pamoja. I decided to volunteer myself, nimeamua kujitolea kwa muda wa miaka 10, 2027 mpaka 2037, tukiwa tunaenda sensa au kura itajulikana huko huko. Lakini hichi kipindi hichi wewe unaona 2037 ni karibu, sawa? Ngoja nikwambie kitu, 2030 sio mbali. 2027, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. Trust me, ukiwa umepanda mti unaanza kuvuna matunda, sawa? Siku 365, yaani huu mwaka wenyewe tulianza juzi tu. Mimi ninachoamini ni kwamba ukiamua unaweza. Nataka nitengeneze mabilionea, yaani wewe unakuwa bilionea, sawa? Mfano ukafanikiwa ndani ya, kuna watu, wapo watu ambao wataanza wakanogewa. Ukianza ukawa na malengo labda ya kufikisha milioni 100, sawa? Lakini Mungu akakubless ukafikisha hicho kiwango mapema, unaweka uwekezaji kwa mkupuo, unaweka uwekezaji kwa mkupuo, unaamua kabisa sasa hivi nawekeza kwa mkupuo, pap, kila mwezi milioni 1, sawa? Huyo milioni 500 kila mwezi milioni 5. Ukifikisha bilioni kila mwezi milioni 10. Yes, kuna watu ambao milioni 10 kwao kwa mwezi. And remember, hichi kiasi ambacho unakipata ni the money is working for you. I'm trying to figure out which ways can I use. I don't want to disturb myself. Sio mpaka nifanye mimi niwepo pale. Hawa watu ambao wana miliki hizi biashara, let's say umeenda benki, sawa? Benki kuna wafanyakazi, benki wanalipa bili na nini. Sasa wewe unanunua share. Kwa sababu wao wanawekeza kwenye sehemu mbalimbali, kuna si hisa. Aha, wamewekeza kwenye government bonds hizo za muda mrefu, wanaingia mikataba na hizi serikali benki, sawa. Ina maana ukinunua bond umeikopesha serikali, serikali inafanya miradi mbalimbali, miradi mikubwa. Sasa wanakuwa wanalipa coupon kila mwaka every, kuna zile za kila baada ya miezi 3, miezi 6 na mwaka inategemea. Sasa kuna bonds za aina mbalimbali. Kwa sababu wewe hauna knowledge na hivyo vitu, so itabidi Uwekeze kupitia wataalamu ambao wanaelewa. Of course kama unaweza ukanunua hisa direct au ukaenda ukaongea na benki, una hela kiasi cha pesa kingi ambacho unaweza ukakaa na kuzungumza na benki husika. Unaweza ukaongea na wanakwambia rate ambayo unataka wewe au wewe una kiasi ambacho unahitaji, mkikubaliana it's okay, lakini this way ni better zaidi. So leo nimeamua nitoe hii video kuelezea kwa kina kuhusiana na hiyo project ambayo tutaifanya, na nina uhakika kwa wale ambao watakuwa serious ndani ya miaka 10 tafanya mabadiliko makubwa sana. And after that the final, wale watakaoweza kwenda mpaka mwisho, tutaselect ni wapi tutaweza kukutana kwa ajili ya kuonana, maana training itaendelea, inaweza ikawa inafanyika online, lakini the mwaka 2037 tunakutana wote pamoja, tunafanya AGM yetu, general meeting ya watu wote ambao wameshiriki kwenye uwekezaji pamoja na EPC, Emanuel Production Company. Asanteni sana na Mungu awabariki.